Dawa mimi basi kama uji.
Anaja bana nani? Somoe.
Niambie.
Poa mwanadada, uko aje?
Niko poa za masiku.
Siku nyingi, acha nikuje hapo. He, nimekutamani wewe, sijaiona, labda leo kuko na shida.
Shida gani? Na hamna shida, nakumisi.
Niambie.
Nikasema je,
Haya, nipe mapya mwanadada.
sasa dadangu, mimi wajua sasa hii mwaka wa 5 ninaolewa.
Ehe. Ndio nashangaa hiyo miaka ya 5 bado kitoto akijafika wala.
Sasa hapo ndo penye shida.
Shida gani?
Mimi nakwambia kila nikifanya sishiki mimba. Naenda kila pale ninahangaika mimi mitishamba nini, lakini sipati mimba. Sasa mimi naogopa wale maifi zangu wataanza kunitukana tukana, mimi ndio maana ninakuja hapa kwako, maana wewe ni daktari wangu wa kitambo, unisaidie.
Sikiza nikwambie. Pengine hata bwana yako ako na shida, wewe huwezi jua.
Bwanangu ana shida, ana shida kabisa. Mwenye shida mimi najishuku mimi mwenyewe.
Sasa unajuaje bwana yako ana shida? Umeenda kupima yeye?
Yaani hapo ulipomtaja ni roho ndo kabisa. Bwanangu sasa ana kimada ndugu yangu, na amezaa naye watoto wawili.
A'udhu billah.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe nisaidie kabla yule kimada hajaingia pale ndani ya nyumba. Mimi naona ndoa yangu kabisa yavunjika.
Wacha nikwambie kitu kimoja Somoe.
Nisaidie.
Unakumbuka ile wakati yenye ulikuwa unakuja hapa, leo mimi niko na ball, nataka kutoa wara, sijui nipatie pitu. Hizo sasa ndio aucha kuninyamazisha.
Pole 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 pole.
Pumbavu. Hiyo sasa ndio unalipia.
Sasa hata kama nalipia.
Hiyo ndio unalipia wakati unakuja ati sijui walalo nisaidie nitoe hii kitu wara mimi nitapigwa kwetu, sijui baba yangu ananikataza, sijui unaenda fanya zinaa yote.
Wagye fa bi di
Mara unakuja nipatie pitu, haijafika hata siku mbili tena unakuja hata uko unachoka hiyo wakati. Sasa ndio unakuja kulilia mtoto. Wewe fanya aje, enda ulilie Mwenyezi Mungu akusamee dhambi yako, uende akakujalia mtoto.
Wagye fa bi di.
Lakini hapa hakuna dawa nakupatia.
Yaani mimi wanifanyia hivyo.
Hilo dadangu ni kosa la kujitakia. Mwiba ya kuchoma ambiwi mtu pole. Wara. Hiyo ni kosa yako. Wakati unaenda kupanua miguu yako unatengenezwa vizuri, unatumia madawa, unang'oa hiyo kitu, huko unalalamika hiyo wakati. Eh?
Basi yashaisha.
Sasa ndio ujue hiyo kitu niko na infection effect zake. Baada ya kung'oa watoto yako tatu nne, Mungu ndiye alikuwa anakujalia hiyo watoto yako yenye ulikuwa unang'oa. Sasa umeng'oa yote, unatoa wapi? Na Mungu ndiye amekujalia.
Kuna dawa huku naye acha hivyo.
Enda utafute huko, enda utafute hiyo maduka ingine.
Yaani mimi wanifanyia hivyo.
Sina hiyo dawa mimi. Mimi sina, hata kama niko nayo raha singekupatia. Nataka wewe uende utubu kwa Mungu wako.
Nitaachwa, nisaidie.
Ukiacha sasa wewe hauzai, utaachwa aje? Si umwambie tu bwana yangu ile wakati, mwambie ukweli. Ile wakati mimi before hata unioe, kuna game nilikuwa nacheza na ng'oa mimba ya watu wengine.
We lakini wewe sijui hata ukoje. Yaani badala unisaidie mimi ukuja kunishamba.
Nakupatia advice mzuri kama dada yako unaniambia utaki.
Sitaki advice zako mimi, baki na advice zako. Dada gani? Dada gani? Wewe una madawa kibabu, usinitolee dawa moja mimi niende. Mambo kwa kwamba sijui, achana na mimi wewe.
Hii haitakusaidia kama Mungu hajakuandikia dadangu, akupatii. Wewe utubu. Wakati unang'oa hizo mimba zote huku anajua kama utakuja kutaka mtoto siku moja. Endelea, endelea, enda umeze tena pitu 250. Setani ndogo wewe, nyoka kiwete. Alafu unakuja, oh, wewe unipendi, sikupendi what? Wewe ndio unanipenda. Unataka kunipatia dhambi yenyewe. Wewe umefanya hata nimekufanyia dhambi mingi juu ya hiyo kukupenda kwako. Saidani wewe. Toka hapa maalabu.